Unaachiliwa, ufahamu wako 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 unaachiliwa.
Uachiliwe. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Yes.
Kazi ya mikono yako inaachiliwa, kazi ya mikono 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 inaachiliwa.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Naona manabii, manabii waliobeba mafuta, manabii waliobeba mafuta, waliobeba mafuta, manabii, manabii wanajazwa, manabii, manabii wa Bwana, manabii wa Bwana wanajazwa na neema, wanajazwa, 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 wanajazwa.
Yes. Yes. Oh yes. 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 Kwa jina la Yesu. Yes. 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 Kwa jina la Yesu. Yes. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ninaona intercessor, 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 intercessor wanajazwa, intercessor wanajazwa, waombezi wanajazwa, waombezi, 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 waombezi wanajazwa, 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 wanajazwa.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Naona shida, mtu kuwa na shida ya mbavu, hiyo mbavu inapona, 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 mbavu inapona, hiyo mbavu inapona, hiyo mbavu inapona, hiyo mbavu inapona, hiyo mbavu inapona.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. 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 Yes.
Na achilia uponyaji, na achilia uponyaji, na achilia uponyaji, na achilia uponyaji katika hiyo mbavu, na achilia uponyaji, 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 na achilia uponyaji katika hiyo mbavu, katika hiyo mbavu, katika hiyo mbavu.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. Yes. Uponyaji.
Naona uvimbe katika hiyo mbavu, huo uvimbe, huo uvimbe unaondoka, unaondoka, unaondoka.
Uponyaji. Yes. Yo. Yes. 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 Out. Out.
Ah!
Kwa jina la Yesu.
Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Kuna utukufu wa Baba unaachiliwa.
Yes.
Hakuna mtu atasalia na magonjwa, hakuna mtu atasalia na umasikini.
Baba. Yes.
Zile ndoa ziko na shida, hizo ndoa zifunguliwe, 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 zifunguliwe.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ah! Magonjwa yana uwezo, magonjwa yana uwezo, magonjwa hayatatesa kanisa la Bwana.
Oh yes. Katika jina la Yesu.
Magonjwa Bwana, wewe ni mponyaji, wewe ni mponyaji Bwana, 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 wewe ni mponyaji Bwana.
Ah. Yes. Uponyaji. Uponyaji. Uachiliwe. Yes. Uponyaji.
Nami natangaza uponyaji, natangaza uponyaji katikati watu wako, natangaza uponyaji, natangaza uponyaji, natangaza uponyaji katikati ya watu wako, natangaza uponyaji, natangaza uponyaji.
Uachiliwe. Yes. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. Yes. Kwa jina la Yesu.
Wewe ni tajiri Bwana, wewe ni tajiri, natangaza utajiri katikati ya watu wako.
Yes. Yes. Yes.
Roho ya umasikini naiamuru ihame, naiamuru ihame, naiamuru ihame.
Yes. Ah. Ah. Toka kwa jina la Yesu.
Ah!
Kwa jina la Yesu.
Out, out in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Hiyo roho ya mateso, hiyo roho ya mateso, Roho wa Bwana ako karibu kuja, Roho wa Bwana ako karibu kushuka hapa, ako karibu kushuka hapa, ako karibu kushuka hapa.
Yes. Yes.
Tengeneza moyo huyo mtu, tengeneza moyo huyo mtu.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Baba, tangaza moyo, tangaza moyo, tangaza moyo wa huyo mtu ambao umemchagua, ambaye utashuka ndani yake, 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 utashuka. Kuna vipawa zinachipuka, kuna vipawa zinachipuka, kuna vipawa zinachipuka, kuna vipawa. Ninaona watu wamezimika kimaombi, watu wamezimika kimaombi, lakini Bwana anaachilia nguvu, Bwana anaachilia nguvu, Bwana anaachilia nguvu ya maombi tena, Bwana anaachilia nguvu. Walio nyumbani, waliozuiliwa juu ya magonjwa, magonjwa, magonjwa yaliyoshikilia miili yao, wakiwa nyumbani, na watangazia uponyaji, na watangazia uponyaji. Waliolazwa katika mahospitali, na watangazia uponyaji, na watangazia uponyaji.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ah! In the name of Jesus.
Yes.
Kuna nguvu inashuka.
Oh, yes.
Funga macho yako sasa.
Yes.
Hapo ambapo umekwama, Bwana anakukwamua. Kuna uwezo wa Mungu wa kukukwamua.
Inua mikono.
Kuna mamlaka ya Mungu ya kukukwamua.
Yes.
Kuna madhabahu zinapiga watu sirini. Hizo madhabahu zinaondoka. Hizo madhabahu za magonjwa. Hiyo!
Out.
Hiyo!
Out.
Hiyo!
Out.
Hiyo!
Out. Kwa jina la Yesu.
Ah! Ah!
In the name.
Yes.
Nataka tutulie katika uwepo wa Bwana. Nataka utulie katika uwepo wa Bwana. Kuna jambo Bwana anataka kufanya leo. Haikuwa ibada ya kawaida, haikuwa ibada ya kawaida. Ilikuwa ni ibada ambayo Mungu alikuwa amechagua kukomboa watu. Oribakata ya mama Mazai, oribakata ya babosaya. Roho wa Bwana karibu sasa. Kuna mtu Mungu atashuka ndani yake. Kuna mtu baba Tiribazaya, kuna mtu nguvu ya Bwana inashuka ribakaya rikababozi kanderebakozi liliantaya maiti.
Yes.
Oh Jesus, Jesus. Mungu anataka kuthibitisha yuko katikati yetu. Mungu anataka kuthibitisha kwamba yeye ni Mungu, hajawahi ondokea wanadamu. Yeye ni Mungu anayetuchunga. Inua mikono yako juu. Yes. Jitulizie hizo nguvu za giza. Ashuki huko. Atashuka huko. Atashuka hapa. Funga macho yako sasa. Funga macho yako sasa. Funga macho yako sasa. Ninatamka moja mpaka tatu. Ninatamka moja mpaka tatu. Na kutakuwa na neema ya utukufu wa Bwana. Mara ya kwanza, hiyo neema ndiyo hiyo.
Yes.
Hiyo neema ndiyo hiyo.
Yes.
Mara ya pili, hiyo Roho wa Bwana, Roho wa Bwana.
Yes. Yes. Yes.
Mara ya tatu, kuna neema inaachiliwa sasa. Kuna utakaso katika roho, kuna utakaso. Mungu anatakasa moyo wa mtu. Shakata ya bazaya. Yes. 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 Na hii ndiyo ishara. Huyu mtu ambaye Bwana anashuka ndani yake atatafsiri lugha. Liposakata ya ba.
Yes.
Likatala babosaya. Limasanda libabozika. Libakande libosantaria babo. Limazekete liba. Liposekete libabosaya. Limasande libakata ya mazaye. Rikababozi kata lima mazaya. Huyo Roho wa Bwana anaachilia neema hiyo. Yes. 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 Yo.
Sifa zako. Asante Mungu Baba, ni kwa ajili ya uwepo wako. Oh, kuna aliye kama wewe, kuna mwenye uweza kama wako, kuna mwenye neema kama zako. Oh Mungu Baba, unastahili kuinuliwa, unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa sifa ukiwa katika kiti chako cha enzi, unastahili kuinuliwa katika nyumba yako Mungu Baba. Pokea sifa na utukufu, maana hakuna aliye kama wewe. Ni asante kwa ajili ya Roho yako Mtakatifu ambaye amefikia mama na akasikia kilio cha wamama. Asante ni kwa ajili ya kupanguza machozi kwa wamama. Asante Mungu Baba ni kwa ajili ya kuinuliwa kwa wamama. Oh Mungu Baba unastahili. Naomba kila mama akaseme ni asante kwa ajili ya upendo wa Bwana wa Mungu. Naomba kila mama akaseme ni asante. Oh, asante Mungu Baba ni kwa ajili ya kutuinua. Asante Yesu ni kwa ajili ya utukufu wako. Umetuondolea kila magonjwa yote, umetuondolea kila kulemewa kote. Mungu Baba na ukatuinua, ukatupa uwezo, neema zako na utukufu wako zikaanza kuonekana. Tutaanza kuwa wamama mashujaa, tutaanza kuwa wamama wa kuinuliwa. Mungu Baba, tumebadilishwa ni kwa ajili ya mafuta yako. Umetuhurumia siku ya leo, ukatuita wana Katika ufalme wako. Asante Mungu Baba, maana hakuna aliye kama wewe. Umetuwezesha, umetutendea makuu, umetupangusa machozi katika ibada ya leo, na tumekuona na tukaona nguvu zako. Asante Yesu, maana hakuna aliye kama wewe. Umwaminifu Mungu Baba, Mungu mwenye neema, Mungu mwenye utukufu. Asante maana unastahili katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu.
Roho wa Bwana atatafsiri lugha.
Oh, asante Yesu.
Atatafsiri lugha.
Oh, asante Yesu.
Yes. Ribakanda la babozaya.
Mungu wangu
Reketelebozaya.
ukashuka na majana katikati yetu, neema zako zikapatikana.
Liposentelebozaya.
Ndiposa tunakushukuru tukisema wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe.
Makalababoza. Riketeleboza. Maikalabazaya.
Jina lenye uwezo, jina lenye nguvu, jina lenye neema.
Lebosandalabo. Ramazeketeleboza. Rikamae.
Oh, limetufikia na tukakuona tukaamini wewe ni Mungu.
Ribaseketa. Libasanda. Rikelebozaya.
Oh, unastahili, unastahili, unastahili kuinuliwa, unastahili kuabudiwa.
Makatelebozika. Yandeli Mazaya. Ramazekete.
Pokea sifa na utukufu, maana hakuna aliye kama wewe.
Rikalababozaya.
Oh, asante Yesu, maana umwaminifu.
Liboseketeliba.
Oh, unastahili Mungu Baba, unastahili, unastahili pokea sifa na utukufu.
Libaseketae. Lisentelima.
Asante Mungu Mwana, Mungu na Roho Mtakatifu.
Maselebozaya. Sakatelibo.
Oh, asante Yesu.
Sakatelibo. Libasanda.
Asante kwa ajili ya neema zako, asante kwa ajili ya utukufu wako, asante ni kwa ajili ya nguvu zako.
Rikotelebozaya. Ramamazaya. Raketeliba.
Unastahili Yesu, unastahili, unastahili kuinuliwa, unastahili kuabudiwa.
Ragasentelima.
Mungu mwenye neema, Mungu mwenye utukufu, hakuna aliye kama wewe.
Shakalibabos.
Oh, asante Yesu, oh, asante Yesu.
Rikayamazaya. Ribasanda. Riketelebozaya.
Yesu, unastahili, unastahili Mungu Baba, pokea sifa na utukufu, maana hakuna aliye kama wewe.
Lisandelima. Makladeria. Masekotalida. Linasaya.
Umewafikia wamama, ukawabadilisha tena, wamepata nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo.
Shakladema. Shakata masekata.
Tunakushukuru, tunakuinua, tunaliinua jina lako, maana kuna jina lingine, jina lenye uwezo, jina lenye baraka, jina lenye neema, jina la mfalme aliye mkuu. Hakuna mfalme mwingine kama wewe, hakuna jina lingine kama lako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Asante Yesu,
Letalida selimaiti.
asante Yesu.
My Redeemer Commander.
Ule mtakatifu uliotukuka msalabani,
Holy Secure God of Mercy. Shalania Satalidiba Kanta. Labo Sekele Dibi Inta.
kila nguvu za giza zimeshindwa, kila nguvu za giza zimeshindwa.
Sanika Lababozaya. Lady Senta Redeemer.
Roho wako umeonekana katikati yetu, ukitenda, maana unastahili.
Liko Lady Desire.
Asante Mungu Baba kwa ajili ya kutuandaa katika ibada ya leo.
Shalamamozaya. Lige Sente Redeemer.
Asante Mungu Mwana kwa ajili ya kutupia utukufu.
Shaledi Bikanta Labo.
Asante Yesu ni kwa ajili ya kutufikia. Roho wako Mtakatifu umetufikia na umenena nasi katika jina la Yesu Kristo.
Lisecure God of mercy. Lekiwa God of mercy.
Oh, Mungu wa neema, Mungu wa utukufu, Mungu mwenye uweza.
Ligama intellect mighty.
Oh Yesu.
Kama unasikia kuna mahali ambapo kuna ugonjwa, kuja hapa mbele. Kuja hapa mbele. Wewe yule mtu anasema ni mgonjwa ama anasumbuliwa na magonjwa. Nataka tupange laini hapa. Magonjwa. Shida gani inakusumbua? Eh?
Shughuli yangu ni
Anza hapa. Inaisha sasa hapa. Wenye wanasumbuliwa na magonjwa. Hapa. Kama kuna mwingine hapo huko nyuma, kuja. Inua mikono yako juu sasa.
Mmetupa mamlaka na uweza kupitia jina la Yesu.
Yes.
Nami natangazia hayo magonjwa kwa jina la Yesu.
Yes.
Toka, toka, achilia mama huyu, achilia mwili wake, achilia mwili wake,
Yes. Yes. Yes.
achilia mwili wake katika jina la Yesu Kristo. Anapokea uponyaji, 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 anapokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Ugonjwa usirudi tena. Ninafunga malango wanaopitia kuleta magonjwa, naachilia uponyaji,
Yes. Yes.
naachilia uponyaji.
Yes.
Kila ugonjwa, kila ugonjwa, kila ugonjwa na uamuru kwa jina la Yesu, toka kwa tumbo lake, toka kwa tumbo lake, toka kwa tumbo lake, toka kwa tumbo lake, toka kwa tumbo, toka kwa tumbo, toka kwa tumbo lake, toka kwa tumbo lake, out in the name of Jesus.
Yes. Now. Yes. Yes. Now. Yes. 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 Now. Now. Yes.
Na funga wa mlango unaopitia in the name of Jesus.
Yes. Yes.
Kila magonjwa katika mwili huu, kila maroho ya kuleta magonjwa, toka,
Yes. Yes. Now.
toka katika mwili huu,
Yes.
toka,
Yes.
toka katika mwili huu,
Yes.
toka katika mwili huu.
Yes.
Ninafunga wa mlango wa magonjwa katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Kila magonjwa katika mwili huu,
Yes.
toka kwa tumbo lake, toka kwa tumbo lake,
Yes.
toka kwa tumbo, toka, toka, toka kwa tumbo, toka kwa tumbo lake. Ninaachilia moto katika hilo tumbo, ninaachilia moto kila maagano ya magonjwa yavunjike.
Yes. Hot.
Akiwa kazini atagonjeka, akiwa njiani atagonjeka, akiwa nyumbani atagonjeka.
Yes.
Yeah!
Yes.
Iachilie, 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 iachilie maisha yake leo.
Yes. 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 Out. Yes.
Ninafunga ya malango,
Yes.
ninafunga ya malango, ninafunga ya malango, ninafunga ya malango katika ndoto, ninafunga ya malango.
Yes. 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 Yes.
Ilo tumbo ninalitamkia uhai, ninalitamkia uzima.
Yes. Yes.
Hakuna magonjwa katika maisha yake.
Yes. Yes.
Ninanena afya sasa katika hakuna magonjwa.
Yes.
Kile waliweka kwa tumbo kitoke, kitoke katika jina la Yesu, kitoke. Kinaondoka, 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 kinaondoka. Kila uhalali, kila uhalali wa shetani unaondoka, kila uhalali, kila uhalali wote, kila uhalali, uhalali wao unaondoka, kila uhalali.
Ah. Yes.
Ah!
Yes.
Come out, come out, come out.
Yes.
Uzito kwa mabega unaondoka, Uzito kwa mabega unaondoka.
Yes.
Uzito kwa mabega unaondoka.
Yes.
Shida ya kuuma na mikono. Yeah. Unaokoka leo.
Yes.
Natangaza uzima katika mwili huu, natangaza uzima.
Yes.
Haya mateso yafike mwisho katika jina kuu la Yesu. Amen. Naachilia uponyaji, naachilia uponyaji. Magonjwa kwa mama huyu, magonjwa yafike mwisho. Magonjwa out.
Yes.
Magonjwa, roho za magonjwa, come out, come out, come out, come out.
Yes. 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 Yes.
Magonjwa yapige mwisho.
Yes.
Ninafunga hayo malango, nafunga hayo malango ya magonjwa.
Yes.
Hiyo madhabahu ninaivunja kwa mamlaka ya jina.
Yes.
Pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako. Magonjwa, madhabahu za magonjwa,
Yes.
madhabahu za magonjwa, toka, toka
Yes.
katika jina la Yesu.
Yes.
Achilia haraka, achilia haraka, achilia mwili wake, achilia mwili, achilia mwili wake, achilia mwili wake. Ondoa magonjwa yako, madhabahu za magonjwa inawaamuru leo, come out
Achiliwa. Yes. Yes. Ah. Yes.
in the mighty name of Jesus. Kuanzia leo nakuweka huru.
Yes.
Wanapokutafuta wasikuone,
Yes.
wakutane na Bwana wa majeshi.
Yes. Amen.
Magonjwa, magonjwa, magonjwa,
Yes.
roho ya magonjwa, toka!
How? Yes.
Achilia kichwa chake, achilia kichwa chake, toka! Achilia kichwa chake, achilia kichwa chake, achilia kichwa chake, achilia kichwa chake, achilia kichwa chake.
Yes. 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 Achiliwe.
Mighty name of Jesus, mighty name of Jesus, mighty name of Jesus.
Yes. Yes. Yes.
Madhabahu ya magonjwa, madhabahu za familia, chomeka wende, chomeka wende, chomeka wende, chomeka wende, chomeka wende.
Yes. How? Fire. Fire. What? Yes.
Ufalme wako vunjika, ufalme wako vunjika, ufalme wako vunjika wa kuleta magonjwa katika mwili wake, huo ufalme uishi, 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 uishi.
Fire. Yes. Vunjika. Yes. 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 Ha. Ha. Stop. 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 Yes. Yes.
Ninafunga huo mlango, na funga huo mlango katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Amen.
Magonjwa, karibu Yesu. Magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Sawa. Peana mtoto. Watoto wa shule wanarudi. Toka!
Yes.
Toka!
Yes.
Toka!
Yes.
Chini ya mtoto. Chini ya mtoto.
Yes.
Chini ya mtoto.
Yes.
Achilia mtoto huyu.
Yes.
In the name of Jesus.
La Baba, Mwana na Roho, hakuna wagonjwa tena. Amen. Wanafunzi, harakisheni. Vyote vinakutukuza ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza ni wewe Mesia,
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
vinainama
Vinainuka mbele zako Bwana, vinainama, vinainuka mbele zako Bwana. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Nataka tuweke maagano ya masomo. Ninajua shetani ni mjanja, lakini sio mjanja kama Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuweke maagano na nyinyi ambao tunasoma. Tuweke maagano ya masomo. Unaweza kuta katika makanisa yenu kuna maagano yanasema hautaenda mbali. Sasa tunaweka maagano sasa. Si sawa? Mtarudia nyuma yangu na nitaomba. Semeni Bwana Yesu, mimi kama mwanafunzi naweza kuwa kwetu hakukupatikana msomi,
Hapatikana.
hakuna mtu alienda university,
Hakuna mtu alienda university,
lakini mimi nimevunja hayo maagano ya awali.
lakini mimi nimevunja hiyo maagano ya
Mimi nitaenda, mimi nitafanikiwa katika masomo yangu.
mimi nitaenda, mimi nitafanikiwa katika masomo yangu
Kuanzia siku ya leo,
kuanzia siku ya leo.
Kila roho inayonipinga kwa masomo
Kila roho inayonipinga kwa masomo
ishindwe katika jina la Yesu,
ishindwe katika jina la Yesu,
ishindwe katika jina la Yesu.
ishindwe katika jina la Yesu.
Kile kinafungaga masomo yangu
Kile kinafungana masomo yangu
kuanzia leo hakitafunga tena.
kuanzia leo hakitafunga tena, nitafaulu katika masomo,
Nitafaulu katika masomo, katika ile darasa ninasoma
katika ile darasa ninasoma.
hakutakuwa na mtu
Hakutakuwa na mtu
wa kunishinda mimi, hakutakuwa na mtu
wa kunishinda mimi, hakutakuwa na mtu
wa kunishinda mimi.
wa kunishinda mimi.
Kuanzia leo takuwa position 1, na kile kinapinga kivunjike kuanzia leo,
Kivunjike kuanzia leo,
kivunjike kuanzia leo.
kivunjike kuanzia
Akili ya ujinga
akili ya ujinga
nimeikataa, nimeomba akili ya werevu.
nimeikataa.
Kuanzia leo, mwalimu akifundisha
Mwalimu akifundisha
nielewe, nifahamu. Wakati wa mtihani nikumbuke kile mwalimu alinifundisha katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa kuwa agano la kunizuia kwa masomo limevunjika, na leo agano jipya la kufanikiwa kwa masomo limepata nafasi katika jina la Yesu.
kunizuia kwa masomo imevunjika. Agano jipya kufanikiwa kwa masomo nimepata nafasi katika jina la Yesu.
Naomba nikiamini.
Naomba nikiamini.
Mtafunga macho, nitaekelea mikono yangu juu yenu. Baba, nafungua akili ya Caleb, hatakuwa si mtoto wa kawaida. Akiwa darasani, mwalimu akiuliza maswali, awe na uwezo ya kujibu maswali. Wakati wa mtihani, akili yake ikumbuke kile mwalimu amefundisha. Na ajili ya neema na akili njema, ufahamu wa Mungu uonekane ndani yake. Hatakuwa mkia bali atakuwa kichwa, katika jina la Yesu. Baba, ninaombea mtoto huyu Mwendwa katika jina la Yesu.
Mwana wa Mungu aliye hai. Napokuwa shuleni, kile ambacho kinafunga akili yake kiondoke. Mwalimu akiwafundisha akaelewe na akafahamu. Katika jina la Yesu, akili zake zifunguke. Nafungua akili ya mtoto huyu napokuwa shuleni, kila ufalme unaweza kumzuia utoke, fanyike kichwa bali sio mkia. Nafungua akili za mtoto huyu katika jina la Yesu, akafike mahali ndugu zake hawakufika kimasomo, wazazi wake hawakufika kimasomo, na kile ambacho kitazuia kitoke katika jina la Yesu. Nasikia nini? Kabla sijaombea huyu, kuna kitu Mungu anataka tukifanye kwa huyu mtoto. Angalia hivi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtoto anahitaji kusaidiwa. Mungu ananiambia usimwombee kwanza. Huyu mtoto watoto walipofungua Januari hakufungua kwa sababu hakuna pesa ya shule. Hakuna fees. Saa hii wanarudi tena shuleni. Huyu mtoto bado hakuna fees. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Mungu atusaidie Jumapili. Kile utawezewa tushike huyu mtoto mkono. Tutakuwa unapanda hivi hivi. Wanarudi shuleni, yeye hatarudi. Januari hakuenda kwa sababu ya shida hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ananiambia nisimuombee kwanza, niongee na kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho tutamsupport Mungu ni mtoto kama yule wako. Mungu atakusaidia. Amen. Hivyo tukumbuke hiyo. Kumbuke hiyo. Anazuiwa asisome na anazuiwa kupitia pesa. Akiingia mtoto huyu atasoma. Kuingia tu ndio shetani amefunga. Bwana Yesu asifiwe. Na ni mshirika wetu wa hapa. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninajua ufalme wa giza umetesa mtoto huyu, hawataki wasome. Mighty name of Jesus. Achilieni masomo yake. Achilieni masomo yake. Achilia. Achilia masomo yake. Achilia miungu ya familia, miungu, miungu ondoka, miungu ondoka, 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 toka. Achilieni masomo yake. Hatasoma mtoto huyu. Madhabahu yaliyosimama kinyume na mtoto huyu Katheu nayavunja leo. Si mnajua vile ni hatari msichana akifika hivi na asome. Lakini leo namfungua na pesa ya kumsomesha nimefungua. Baba, kila mtu ambaye atabariki mtoto huyu aende shule, usiache watoto wake katika hii dunia bila baraka. Bwana, nimemfungua, nimefungua pesa za kumsomesha. Hakutakuwa na ugumu kuanzia leo, hakutakuwa na ugumu katika jina la Yesu Kristo. Mtoto huyu atasoma kama wengine na atafanikiwa. Ile roho ilikamata dada zake hawasomi, Baba. Ile roho ilizuia dada zake imekuja kwake sasa, na mimi nimeivunja kwa jina la Yesu Kristo. Ninamweka huru katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Free.
Ajili ya mtoto huyu Mwendwa, nafungua akili yake, nafungua akili yake akiwa shuleni, akiwa shuleni akumbuke kile ambacho Baba, kwa ajili ya Ruth Ndanu, masomo yake ifunguke, akili yake ifunguke. Mighty name of Jesus. Baba, kwa ajili ya Agnes, akili yake ifunguke. Wanaofuata katika masomo na wapiga na upofu kile ambacho mlipitisha mkasema atasoma na atafanikiwa. Nimebatilisha maneno yenu, ninasema huyu katika familia ya mama yake atakuwa ndio mtu wa kwanza kusoma na kufika university na kupata kazi ya heshima, na nyinyi maadui mtaaibika katika jina la Yesu. Akili zake zifunguke. Ufalme unaomkamata akiwa shuleni, anga ya shule nimeibomoa. Nimeomba Bwana uende pamoja naye, malaika wako wawe pamoja naye. Kile mwalimu anamfundisha akakumbuke, akifanya mtihani afaulu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Baba, katika jina la Yesu, ile akili Bwana wa majeshi Grace alikuwa naye wakati alikuwa primary school, Bwana naiachilia maradufu wakati huu Bwana, katika hii Makueni County awe ndiye anaongoza. Yesu, achilia neema na ufahamu katika masomo yake, aende university pasipo shida. Amen. Jina. Jina. Huyu sijamwombea, si mama wanafanana. Wanafanana? Naitwa nani? Sawa. Baba, katika jina la Yesu nafungua akili ya Sam akiwa shuleni, akili yake ifunguke, aelewe na afahamu katika jina la Yesu. Naombea Abigail akiwa shuleni, ufahamu wake uachiliwe katika jina la Yesu Kristo, pate kuelewa na kufahamu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Huyu ameanza shule. Anaitwa nani? Mtoto huyu Aniva, Bwana, ninamwombea katika jina la Yesu, vile ambavyo ameanza shule akiwa mdogo, wacha Bwana ufahamu wako uongezeke ndani yake, aelewe na afahamu yote wanaofundishwa na walimu wao katika jina la Yesu Kristo. Naomba nikiomba, unaweza keti.